Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩega andũ aitũ, mũrĩ o kuo, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Asanteni sana Canon kwa kutupatia nafasi kuja kuabudu na washirika hapa. Umetutia nguvu sana kwa mahubiri ya leo na tumefaidika sana. Tumetoka hapa tukiwa na nguvu. Watu wetu wa Ishiara tunawapenda sana, na sisi tumekuwa hapa kama wiki moja kusaidiana na watu ya Mbeere North wakitafuta kiongozi ambaye atawatumikia, awafanyie kazi, awatetee na asimame na hawa. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu tuko na experience ya viongozi tofauti katika mlima huu wetu. Kuna wale viongozi ambaye wanafuata William Ruto, wanasema yes kwa kila kitu. Wakiambiwa vijana wapigwe risasi kwa mguu, wanasema yes. Wakiambiwa wapitishe finance bill, wanasema. Wakiambiwa SHA inafanya kazi na wanajua haifanyi, wanasema. Hawa ndio viongozi sisi tuko na shida na hawa. Na pahali tumefika, hakuna kiongozi wowote anatembea na Ruto atakuwa pande ya wananchi. Na hiyo ndio ukweli. Hapa Embu, Gavana Karinda alinunuliwa. Seneta yule wenu anaitwa Mundigi alikuwa anakimbia hapa anasema ati kaba Mundigi twekaga atia? Ni mtu ya Yesa. Injinia Muriuki ni mtu ya Yesa. Karemba Yesa. Double N Yesa. Mkifanya makosa watu ya Mbeere North, mchagulie Ruto mtu. Hakuna kazi yenu atafanya, yeye atafanya kazi ya Ruto. Na jana wamekuwa pale na walimu, Muriuki Njagagua akasema huyu Muthende ni project ya Ruto. So huyu hatakuwa mfanyikazi ya watu ya Mbeere, atakuwa mfanyikazi ya nani? Ya Ruto. Mimi nimetembea hapa wiki moja, nasikia kila Mbeere hapa anasema one term. Hawataki mambo ya Ruto. Itakuwaje wale wanasema hawataki mambo ya Ruto wamchagulie mtu ya kutia yeye nguvu? Itakuwa ni aibu. Mimi niambie watu ya Mbeere, hii Mbeere imejulikana the whole country and internationally. Macho yote Kenya iko Mbeere. Watu wanangojea kuona kama watu ya Mbeere wanaweza pewa pesa na Ruto na Karinda wauze mtoto wao, mtoto wa Mbeere Newton Karish. Mimi namuomba nikiwa kiongozi wa hii mlima, msituaibishe watu ya Mbeere. Tafadhali namuomba. Itakuwa aibu, tutaaibika sana kama jamii ya mlima Kenya kwamba watu wetu wanatupiwa mahindi kama kuku, wanashikwa. Mimi nakubaliana na Wambeere wale nimeongea na hawa. Nimetembea huko asubuhi. Wanasema wanakula pesa ya Ruto lakini kura ni kwa Karish. Si iko namna hiyo? Mimi nataka tufanye hivyo. One, mutalete heshima kwa Wambeere. This community that is a minority in this county, the time for you to be respected, to be affirmed, to be recognized is the by-election on 27th. Tunataka kila mtu Kenya ajue kuna watu wanaitwa Wambeere. Kai mugutura mukunĩkĩtwo nginya rĩ? Mtakaa mmefunikwa? Ni wakati wenu ya kuinuka. And if you reject Ruto's money, mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila mtu sasa angekuwa na stima. Imepelekwa hapa, watu wanakula kila pahali. Kupoteza pesa na ni pesa ya umma. Lakini mimi nikaambia Wambeere mkule hiyo pesa, kwa sababu mkikosa kukula, Ruto tayari ameiba hiyo pesa, atapeleka kwao. So wacha tukule. Njogu ndigathikwo na kĩ? Na ng'ombe ndigakue na kĩ? Gatiguo andũ a Mbeere. Niĩ andũ a Mbeere ndamwĩra ũũ, ithuothe nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ.
Mutucokerie gĩtĩo gitũ ta nyũmba itũ ya Mũmbere, ya Mũembu, ya Mũmĩrũ, ya Mũtharaka, ya Mũchuka, ya Mũnithi, ya Mũgĩkũyũ. Gĩtĩo gitũ kĩrĩa arutwo twagĩire, kahinda ga gũcokia gĩtĩo gitũ, andũ a Mbeere twĩ moko-inĩ manyu. Ithuĩ tũramũhoera Ngai amũhe ũũgĩ, amũhe ũmenyo, mũcokerie nyũmba itũ gĩtĩo kĩayo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na nĩkĩo niĩ ndĩrokire, tondũ Karisi nĩ arahatĩrĩirio mũno, arahĩtagwo ta thia na ndege kuma igũrũ na mbeca kuma thĩ. Ithuĩ tũramwĩra mũikie kura. Wĩra witũ nĩ kũrangĩra kura cianyu na nĩ tũkũrangĩra. Na msikuwe na wasiwasi. Hakuna mtu anaweza iba kura yetu. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Utatuibia kura tukiwa wapi? Huyu Kasongo asicheze na sisi bwana. Kura nĩ mũgũikia? Nĩ mũgũikia? Andũ a Mbeere nĩ mũgũikia? Ona mũrĩte mbeca cia mũndũ ũyũ. Mũkamũkama biũ. Please, the dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. The people of Mbeere must say no. You cannot allow William Ruto to disrespect this community that much. And all you need to do to restore our dignity and pride as a people, as a community, is to eat his money, reject his project, and elect Newton Karish. Mtafanya hivyo? Mimi nikimalizia niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Arũme monane nganja ciĩke atĩa? Kati kwa andũ a Mbeere. Please, William Ruto, don't use akina Ichung'wa to send criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko Mbeere. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usihangaishe wa Mbeere kwa sababu alikuchagua. Si ndio? Si mlimpigia yeye kura? At least awachane na sisi. We compete fairly. Sasa mimi nauliza Wambeere, kama viongozi wenu wameongea, JB Muturi and Lenny Kivuti wameshikana, wameongea, wamesema hii ndio mwelekeo wa jamii yetu ya Wambeere. Nani mwingine mnataka aongee? Eh? No ungemwetereire arie? Si Kivuti ameongea? Si Muturi ameongea? Nani mwingine mnangoja aongee? Kati ya Kivuti na Karinda mtasikiza nani? Eh? Sasa huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti anajulikana kwa umaarufu wake, ako na nia huko mbele. Siasa yake mkimwangusha kwa hii uchaguzi mtaitatiza, si ndio? Ataonekana hana umaarufu nyumbani. So I'm asking the people of Mbeere, affirm your leaders, Lenny Kivuti and JB Muturi. Kama hao viongozi wameongea, how can you go against your leaders to listen to Kasongo, mtu ya huko Eldoret? Muache viongozi wako hapa Kanyuambora, msikize mtu ya Eldoret. How?
Sasa kwenda Kanyuambora na kwenda Eldoret ni wapi karibu? Inyuĩ rĩu mũkwenda gũthiĩ Kanyuambora kana mũkwenda gũthiĩ Eldoret? Nyinyi ni watu ya Kanyuambora ama ni watu ya Sugoi? Kama mimi Rigathi Gachagua nimekuja hapa nakaa Kanyuambora. Mimi natambua Kanyuambora kama headquarter ya Mbeere na viongozi wetu pahali wanaishi. Nimekaa hapo wiki moja. Sasa nyinyi, uchaguzi hii ni katikati ya Kanyuambora na Sugoi. Nyinyi muko Sugoi ama muko Kanyuambora? Eh? Andũ a Mbeere. Andũ a Mbeere. Ndamũtũma wĩra. Nĩ mũkũruta? Mũthiĩ mũikie kura na mwĩre andũ maikie. Na ithuĩ mũtũtigĩre wĩra wa kũrangĩra. Sisi hatutoki hapa. Ni leo tu nimeomba ruhusa kwa mzee wetu Kivuti, tuko chini yake. Wale wote tumekuja hapa kusaidia Karish. Kiongozi wetu kwa hii campaign ni mzee wetu Lenny Kivuti. Na nimemuomba tu anipatie ruhusa ya siku moja. Nikimbie Narok, ninyoroshe, tuko na by election hapo, alafu nirudi. Si ndio? Lakini kama huyu kiongozi angeniambia usitoke hapa, singeenda. Mimi ni kijana mwaminifu na mimi naheshimu wazee wetu. Hao wazee waliniita wakaniambia, watu ya Mbeere wanataka Newton Karish. Usisimamishe mtu na chama yako. Wacha tu support huyu Newton Karish. Na mimi nikatii. Kama mimi Rigathi Gachagua, kiongozi wa Mlima Kenya, nimetii wazee wenu Kivuti na Muturi. Nimefanya vile wameniambia nifanye. Nyinyi watu ya Mbeere ndio mtakataa kusikiza hawa? Eh? Angikorwo niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria atongoria aya rĩ, makanjĩra tũthiĩ barabara ĩno ngetĩkĩra rĩ, na ndiramakararia rĩ, inyuĩ no mũmakararie. Kwa hivyo mimi nawachia nyinyi hapo. Wacha tuende Ishiara tufanye mkutano, tuende Kanyuambora, tuende Chicago. Unajua nilikuwa nimefunga mahoteli zote, lakini ikabidi nifungue. Saa ile tulipata ripoti Soprano ametumwa na pesa na magunia. Nikaona watu ya Mbeere wataenda hasara nikifunga hoteli. Nikafungua wiki moja. Si ndio? So Soprano alikuwa hapa, pesa ikaisha Friday. Akarudi na ndege, amekuja tena na jana ndege imejaa. Hata sasa wewe Soprano na Ruku tunakuomba. Karish hana pesa. Hii mikutano tunaenda, sisi hatuna pesa ya kupeana. Tukitoka Ishiara, mkuje mlipe watu wetu. Kati guo. Si ndio? Tukimaliza Kanyuambora, mtufuate, sisi tumpatie hao maneno, nyinyi mlete pe. Vile vile mfanye the same Chicago. Sisi hatujaiba pesa ya serikali. Yeah? Hatujaiba pesa ya serikali.